Rahisi.
Many people think it's easy.
Ili upate nyota ya biashara
For you to get a star business,
lazima uwe anointed,
you must be uwe umepakwa mafuta.
upokee hilo taji la biashara.
You receive the crown of business.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utaona na utaelewa.
And you will see.
Mwambie jirani Ufunuo wa tano.
Tell your neighbor the fifth revelation.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus Christ.
Mafuta ni ishara ya kuchaguliwa juu ya jambo fulani.
So oil is a sign for you to be chosen for something.
Ni ishara ya kuchaguliwa na Mungu juu ya jambo fulani.
It's a sign for you to be chosen by God for something.
Inawezekana ikawa biashara, inawezekana ikawa ndoa,
It might be a business. It might be marriage.
inawezekana ikawa kazi, inawezekana ikawa utumishi.
It may be work. It may be a servant.
Mungu hajaita watu tu wawe watumishi.
So God didn't just call people to be servants.
Kuna wengine wameitwa ili wawe wafanyabiashara wakubwa wakasaidia yatima.
For other people have just been called to be business so that they can help the helpless.
Naijua historia ya mtu mmoja ambaye nimewahi kukutana naye.
I know the history of one person who I've just met.
Huyu mtu aliwahi kunihadisia kitu.
And this person have just solarized me something.
Aliniambia usiku mmoja
And he told me in one night,
nikiwa kwenye mfungo,
when I was just fasting,
nilitokewa na malaika
an
akiwa amevaa mavazi meupe yanayowaka sana.
angel appeared me. An angel appeared me with a white, white clothes, which were, and he told me,
Akaniambia, umechaguliwa
you have just been chosen.
kuwa tajiri mkubwa,
For you, you have just been chosen for you to be one among the richest people.
na kazi yako wewe
And you are aware,
ni kuwasaidia watumishi wa Mungu tu.
and it will be helping the servants of God.
Utapata pesa sana,
You will get money.
na utumishi wako wewe ni kuwategemeza watumishi.
And your servantism is to help other men of God.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakupatia pesa.
So God may give you money.
Hiyo pesa aliyokupatia
That money which I have just given you
ni kwa sababu amekuchagua uzipate.
is because I have just choose you to get.
Anaweza akakupatia kazi,
He may give you work.
ni kwa sababu anajua kupitia hiyo kazi yako
You know, through that work,
kuna yatima atakula, kuna wajane watavalishwa,
there's orphans may eat. There's women who will just be wedding clothes.
maiki zitanunuliwa kanisani.
Might will be bought in the church.
Wengi wanahisi kuchaguliwa na Mungu ilikuwa mtumishi peke yake.
So many people think choosing just being a servant.
Mungu anaita watu kwa maeneo tofauti tofauti.
God just chooses people in different areas.
Utajuaje kile ulichoitiwa ukifika kanisani?
It's on how will you know that in what thing have you been called for?
Kile kinachokupa mzigo ndani yako,
That which has been like a luggage to you,
unachotamani kukifanya sana,
in which you mostly like to perform that thing.
ndani yake kimebeba wito wa Mungu.
Inside, it have just have a call of God.
Kuna mwingine anajisikia kuimba tu na hajui kwa nini,
And there's other people just feel to sing and they don't know why.
na hata hataki pesa kupitia nyimbo anazoziimba,
And he doesn't want even money or to sing.
lakini anajisikia tu ashike maiki kanisani aimbe.
But he or she just feels to touch a mic when
Sio kwamba Mungu anataka upate pesa hapo,
it's not because God wants you to get money in that area.
ila Mungu amekupaka mafuta
It's because God has anointed you
ili wengine wapone kupitia nyimbo.
so that others will be blessed.
Alafu kupitia hicho hicho
And according to that thing,
kuna wengine watakudharau
other people may despise you.
kama walivyomdharau Yusufu,
Like when they despise you.
na kuna wengine watakuvunja moyo kuja kanisani,
And other people may make you give up.
lakini kupitia hicho hicho Mungu atakuheshimisha,
But through that thing, God will make you
Mungu atakuinua, utapata kibali mbele za watu.
and to be titled.
Siku moja anaweza kaja mtu kanisani akakaa pale,
And there's one day a person may come and sit over there.
wakati unaimba
And when you sing,
moyo wake ukajisikia amani.
his heart feel peace.
Baada ya ibada kuisha,
And after the end of the mass, he calls you.
anakuita pembeni, anakuuliza unafanya biashara gani?
He tells you, what kind of business are you doing?
Unamwambia sina biashara.
And you tell me, I don't have any business.
Anakuambia umebarikiwa sana, nimependa ulivyokuwa unaimba, umeugusa moyo wangu.
And he tells you, you're just blessed. I like the way you sing.
On how I preach,
watu wanavyopiga makofi, ni mimi ninayesema.
on how other people clap. It's me who I'm saying.
Nataka nikwambie, sio mimi.
I want to tell you, it's not me.
Yupo anayesababisha hizo sifa mzitoe.
There is someone who makes you to make those conditions.
Anaitwa Yesu aliye hai. Anaitwa Yesu aliye hai.
His name is Jesus Christ.
Ukiwa unaimba, watu watakupigia makofi.
When you sing, people will clap to you.
Alafu yule aliyekuita pembeni anakuambia, mwanangu, najisikia amani.
And that the person who called you, he told you that I'm at peace.
Ukiwa unaimba, jambo la kwanza mwambie Yesu ndiye aliyesababisha uwe na amani, kwa sababu mimi siye ninayewapa amani.
When I'm singing,
Wanachokosea waimbaji wengi
many people do mistakes. Many singers do mistakes.
na kinachowafanya waimbaji wa injili waanguke,
And what makes gospel singers to fall
waanze kuimba kinyume na Mungu,
and to sing against God's will
ni kwa sababu wanapopigiwa makofi
is because when they being clapped,
wanahisi ni uwezo wao wa scale,
and they think that is a normal music,
wanahisi ni uwezo wao wa nyimbo wanazoimba, wanahisi ni kwa sababu ya uandishi wao, wakaacha jina la Yesu litukuzwe, wakayatukuza majina yao.
and they think that is a normal thing on how they sing, and they think it's on how they write their song, and they leave the God, the Lord of and then they start praise their own name.
Mahali pale palipomfanya shetani aangushwe
And that place which made Satan to be broken
ni pale shetani alivyotaka kunyanyua kiti chake.
is that when Satan just want to make his chair.
Unapoanza kujiona wewe ndio zaidi ya Mungu,
When you start to have ego,
Mungu anakutapika.
God just vomits you.
Alafu hapo ndipo waimbaji wanapoanza kuimba bongo flava gospel.
And that is where you just singing Bongo Flava.
Wanasahau kuponya mioyo ya watu.
They don't recover.
Wanasahau kuimba kama Kristo anavyotaka.
They just don't want to sing as the way God wants.
Wanasahau kuhubiri kama Yesu anavyotaka.
They don't want to preach as Jesus wants.
Matokeo yake ni nini?
And the outcomes is this.
Mtu kaja kanisani, nimemwombea amepona, kizikawa alikuwa kiziwi akawa anasikia vizuri.
So the outcomes that a deaf person may come
Akaanza kunipigia makofi
and just wanted to clap to me.
na mimi nikajaa sifa.
And me, I just wanted to be praised.
Kinachonifanya mimi nimuombe pesa huyo mtu
And that thing which make me to beg money
ni pride,
is,
ni kujiinua,
pride.
ni kutaka mimi nionekane ndiye ninayefanya.
It's my will to make myself to just be seen.
Sikiliza, unaweza ukawa mtumishi wa Mungu,
You may be a servant of God.
unaweza ukawa mwanadamu wa kawaida.
You may be a normal person.
Wengi wanahisi Mungu anakuangusha kwenye uchumi au magonjwa.
Many people think that God may just follow you into economy or diseases.
Ni heri uangukie kwenye magonjwa au uchumi
It's better to make you fall into economy or diseases
kuliko kuangukia kwenye dhambi,
rather than sin.
kuliko kuanguka kiwokovu.
Rather than you to.
Wengi wana pesa nyingi,
Many people have money
wanahisi bado Mungu yuko pamoja nao.
and they think that God is among them.
Wanaimba nyimbo bado zinakubaliwa,
They sing those songs and be accepted,
wanahisi Mungu bado yuko pamoja nao.
and they think God is among them.
Wanafanya biashara zinaendelea vizuri,
And they do business and getting better
wanahisi Mungu bado yuko pamoja nao.
and see like Jesus is among them.
Ndio maana ukiwaambia okoka,
And when you just tell them to accept Jesus,
wanakuambia mimi nilikuwa nahubiri kuliko wewe.
and they just tell you, I will preach them.
Nataka nikwambie, ni kweli ulikuwa unahubiri kuliko mimi,
I want to tell you that it's true, you are just preaching.
ni kweli ulikuwa unaimba kuliko yoyote,
It's true that you are just singing like many other people.
lakini pia ni kweli Mungu amekutapika.
But it's true God has vomited you.
Ishara ya kwamba umetapikwa na Yesu
And the sign if you have just been vomited by Jesus Christ
ni pale unavyofanya vitu ambavyo viko kinyume na Yesu.
is where you're just doing against God's will.
Cha mwanadamu hukubaliwa na wanadamu
And for the human is upset with humans.
na wale ambao hawamjui Mungu,
And those who don't know God.
lakini cha Mungu hukubaliwa na Mungu.
But for the God, it will be accepted by God.
Sikiliza nikwambie, hata kama nikiimba sauti naenda kulia, kushoto, kaskazini, magharibi, ikiwa nimekubaliwa na Mungu, hakuna kunisumbua.
Even if I sing
Haleluya!
Amen.
Hata kama niwe mdogo kiasi gani,
Even if As small as I am.
Alafu uzuri Mungu akikubali anakubali tu.
So when God just accept you, accept you.
Watakupenda by power, by fire, by force.
They will just love you kwa nguvu zake zote, nguvu.
Biashara yako ikikubaliwa na Mungu,
So when your business will just be accepted by Jesus, there's no any witches in the business.
hamnaga uchawi unakuweza. Shida biashara mnazozifanya,
In those business in which you are doing,
hamjamshirikishaga Mungu.
you have never engaged Jesus.
Mungu hata asijuagi.
You have never, Jesus is not aware.
Hasijui. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, ili upate crown,
So the first thing, so for you to receive taji,
ili upate taji, lazima uwe anointed.
for you to receive a crown, you must
Lazima upakwe mafuta.
be anointed.
Na anayepaka mafuta ni nani?
And that who anointed is whom?
Umeona leo hatuna mafuta hapa.
So you have just seen there is no oil.
Kwa nini sijaweka mafuta hapa?
Why you have not put in oil?
Ningekuwekea mafuta hapa, ungehisi yale mafuta ndio yenye nguvu.
If you have put in the oil, then you could see that like the oil I have not put that oil in the nature oil
Sijaweka hayo mafuta ili mafuta ya halisi ya Roho Mtakatifu
for Holy Ghost to enter in your life.
yaingie ndani yako, ili siku moja usije kusema kwa sababu ya yale mafuta na kwa sababu ya chupa ile
And for that one day you should not say, and for that oil, and for that bottle,
mimi nimekuwa hivi.
I have been as a oil.
Tayari tumeinua yale mafuta, tayari tumeinua ile chupa yako, mafuta halisi yatamiminika ndani yako.
And that we have just put it the oil. And we have just put it on. And there is a nature oil which will just be anointed into it.
Haleluya!
Hallelujah.
Jambo la kwanza ni mafuta.
So the first thing is oil.
Jambo la pili ni promotion.
And the second thing is
Na huu wote ni mchakato wa kwenda kupata crown.
and that is the process for you to get.
Na huu wote ni mchakato wa kupata taji.
And that is the process for you to get.
Ukitoka kwenye hatua ya mafuta.